Nilikuwa mgonjwa 2018 mwezi wa 10 hivi. Sasa nikienda Butere wakanitolea hii nini. Sasa wakaniambia ulcer imekula upande moja, mkono wa kushoto hii. Mbavu nne hakuna. Sasa Mbavu nne hakuna, hata ukiangalia hapa unaona.
Mbavu ina hakuna.
Yaani moyo ilikuwa imepanuka.
Mbavu ina hakuna sako.
Zangu upande huu.
Kweli. Alafu
Sasa hii nashukuru Mungu, nilianza kukuja hapa mwezi wa 4 mwisho mwisho. Sasa ninaona ni mzima kwa sababu nilikuwa nakula chakula, siwezi nikakula chakula moto. Lakini saa hii ninaona naweza kula tu chakula vizuri. Alafu tena nilikuwa na pressure, hiyo pressure imeisha.
Pressure imeisha. Chakula huko unakula chakula moto, sasa hivi unakula chakula moto.
Nakula.
Hata kama uko na wivu, sio ujikaze upige makofi. So tayari pressure imepona.
Pressure imeisha, hali sasa imeisha.
Imeisha. Hali imeisha.
Hata nikikula chakula nakula tu vizuri.
Huyu Mungu si mzuri. Huyu Mungu si mzuri hapa. Ninaomba hata wewe upone mpaka daktari aliyekupima aokoke, aokoke. Aokoke.
Nimeleta, sitaki kurudi naye tena nyumbani.
Hutaki?
Sitaki kurudi naye tena nyumbani.
Sasa unaniachia?
Si ninawacha hapo kwa madhabahu.
Fanya kama wewe.
Alafu tena shuhuda nyingine, basi nilikuja hapa mtoto wangu alikuwa ameshindikana kujenga. Alikuwa amenunua mabati tayari iko, lakini anasema tu nitakuja siku fulani, nitakuja siku fulani. Sasa ikifika hiyo siku kumpigia simu, ashiki simu, anabaki hivi. Sasa wacha nishukuru Mungu, kuna siku nilikuja hapa nikapata mama, wewe hukukuwa siku hiyo. Nikamuelezea hiyo shida, akaniombea. Mtoto alirudi tu hiyo wiki akajenga, sasa amejenga nyumba tayari amerudi. Nashukuru.
Amerudi na hapo anatamani kurudi nyumbani.
Hakuwa anatamani kurudi.
Sasa amerudi na akajenga.
Amejenga na amerudi.
Ninaomba Yesu akubariki mpaka maadui wakasirike. Mpaka wachawi wakasirike. Wakasirike.
Sasa nashukuru Mungu kwa hiyo.
Mungu akubariki.
Amen.
Thank you.
Nashukuru Mungu saizi anaona.
Sasa anaona. Hebu niambie ilikuwaje? Mtoto alikuwa na shida gani?
Alianza tu kisilani kuenda shule, tukapigiwa simu tukaambiwa haoni, tumuende. Hatukuwa na chochote, lakini nilikuwa na 120 kwa simu, tukalipa pikipiki ya wenyewe nikamleta hapa. Sasa nilikuwa najiuliza juu alikuwa anasema atajiua na mtoto wake ataachia nani? Mama hana uwezo wa kulea huyo mtoto. Na yeye ndio huyu sasa amekuwa kipofu haoni. Saa hizi nashukuru Mungu yeye anaona.
Unashukuru Mungu anaona.
Na ameenda shule.
Na ameenda shule. Unamkumbuka? Unakumbuka kale kasichana kanalia tu, kazi yake ilikuwa ni kulia. Haoni. Nilimwombea tu kidogo hivi nikasema huyu ameona, ako sawa. Unakumbuka? Huyo Yesu ambaye anatenda miujiza hapa. Ninaomba akutendee pia. Sasa anaona vizuri. Na sasa unalia nini? Unalia machozi ya furaha. Wow. Na imagine ni semeji, wewe ni semeji.
Shemeji yangu.
Semeji yake.
Bwana asifiwe, Pastor.
Amina.
Mimi ni mwana madhabahu haya kuanzia mwezi wa 5.
Karibu mwanangu.
Nilikuja mara ya kwanza, hiyo siku ilikuwa siku ya meza ya Bwana. Na sikuwa najua mwelekeo wowote, lakini ukasema chukua bahasha na uandike hapo hitaji lako. Pastor, niliandika maneno matatu. Mungu afungue biashara yangu, anipe school fees ya watoto wangu, na ampe mume wangu kazi. Bwana asifiwe, Pastor.
Amina.
It was on Sunday. Fikia Friday wakashortlist majina ya hawa maskari wenye Anafanya kwa county marshal. Mume wangu akarudi jioni akaniambia, he, nimefungua WhatsApp yangu na nikapata wamenitumia watu wenye wameshortlistiwa majina zao, mimi ni mmoja wao.
Yeye ni mmoja wao.
Yes.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amina.
After 3 weeks wakaenda training. Pastor, mume wangu amechukuliwa Wednesday, anaenda kuchukua barua ya kwenda kazi.
Aha.
Ninashukuru Mungu sana.
Sifiwe Bwana. Ninaomba ukitoka hapa mwanangu, utoke na neema iliyonibeba. Neema iliyonibeba ikutawale, ikutawale, ikutawale.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pastor, mimi nilikuja hapa, nilikuwa na mtoto huko nyumbani alikuwa anafika hapa, lakini anaanza kugonjeka, vitu ikaanza kumsumbua usiku na mchana. Nikateseka na huyo mtoto sana. Wakati tulikuja hapa wakamuombea, nikachukua sacrifice nikamtolea. Sasa huyo mtoto amepona, ni mzima, amepona, anashughulika na kazi yake sasa.
Sasa amepona. Aya. Ambia majirani madhabahu haya hayapeleki mtu yoyote hasara.
Naitwa Celine. Nataka nimshukuru Mungu kwa mema ambayo amenitendea. Hakika tangu nilipojiunga na madhabahu ya New Life, maisha yangu Mungu amebadilisha. Mungu amesimama na watoto wangu. Mtoto wa kwanza aliingia university bila hata sisi kugharamia hata ndururu.
Hata aliingia university aje na Mungu.
Amemaliza, Mungu aliingia university bila sisi kugharamia.
How?
Yaani Mungu alifungua njia. Yaani miujiza tu. Mtoto akaingia university, amesoma,
Hata leo ninaomba njia zifunguke ghafla. Ghafla.
amemaliza first year.
Njia zifunguke ghafla. Ambia jirani zifunguke ghafla leo. Ghafla leo.
Tena mtoto wa pili, Mungu tena amefanya vile vile. Mungu akapatia mtoto wangu kazi. Mtoto mwenyewe ameingia university, hata sisi hatujagharamia. Tena penye anafanya kazi, mkubwa akasema kwamba huyu mtoto ni mzuri, amempea nafasi awe anasoma na bado anafanya kazi. Tena Mungu akampea, yeye ndio mkubwa penye wanafanya kazi.
Ngoja.
Yaani Mungu
Ako shule anasoma na bado anafanya kazi.
bado anafanya kazi. Mungu huyu ni Mungu wa ajabu.
Kabisa.
Ametenda kwangu.
Naomba mtendewe pia nyinyi.
Ameleta amani kwa boma yangu. Hapo nyuma niliwaambia kila saa ushuhuda wangu ama kilio changu kilikuwa kwamba niombe hapa. Mungu ametenda, amerudisha amani kwangu, niko na furaha.
Amani ipo.
Iko hata tukikuja sasa hatujifichi.
Haya. Sasa mnakuja kama mnajulikana.
Tulikuwa tunajificha, saa hii tunakuja peupe.
Sasa unakuja peupe.
Mungu ametenda, nashukuru Mungu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi nashukuru kwa madhabahu haya. Nilikuwa naomba Mungu anipe kazi. Hakika unapotuombea Mungu atupe kazi. Hakika ninashukuru vile ulisema tupumzike nyumbani. Siku ya Tuesday nikaitiwa kazi. Kwa yote nashukuru Mungu nimepata kazi.
Sasa yuko kazini.
Sasa niko kwa kazi, ndio sababu hata sikuonekana kwa mkutano yenye ulifungua kuanzia Thursday.
Mwanangu, enda ufanye kazi kwa jina la Yesu. Hiyo kazi ibarikiwe. Ibarikiwe na mwenye ako hapa na hana kazi, chukua kazi.
Kwa majina naitwa Esther Sawa. Mimi ni mwana wa madhabahu haya. Kuanzia mwezi wa 3 Mungu amenitendea na amenibadilisha. Mimi mtoto wangu hakuwa kwa ndoa, hii madhabahu ikampea ndoa. Alipofika kwa ndoa alikuwa amesoma lakini hajapata kazi. Sasa akarudi akasema, mama, nitafanya kazi gani? Nikamwambia kile kazi yenye unaenda kufanya, ninakupea jiko na besheni unaenda kuuza njugu. Sasa alipoingia kwa hiyo boma wakasema sisi hatutaki umasikini, utauza hapa njugu. Akasema nitauza. Nikamwambia kimbia Nyota katika hiyo boma. Mpaka saa hii amesutukia tu bwana yake anamletea njugu gunia moja. Sasa anainuka.
Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri.
Sasa pastor, nataka umuombee ainuke zaidi aingie kwa duka.
Haya, nampeleka dukani kwa jina la Yesu. Kuna nini hapo?
Ninasema asante, ukuje uoneko tu chenye umefungua.
Eh?
Umefungua boma langu.
Eh.
Nilikuwa nimedharaulika, lakini ukikuja kwangu umetenda makuu kwa boma yangu.
Mimi
Kupitia kwako umefanya maajabu. Watoto wangu walikuwa hawana mandoa, sahii wako na mandoa.
kwa boma lako walikuwa hawana mandoa.
Wako na mandoa. Nilikuwa na chapwa watoto, nimezaa watoto nimeharibu, lakini nilikuwa nikipiga magoti nikiambia Mungu asanti. Wakati nilikuja hapa niliambia nimekuja hapa kufanya nini? Hakuna chenye ninaona kinaendelea, lakini mimi nimeambia Mungu asanti. Nasema asanti kwa maombi ya mama aliomba akasema watoto wamefunguliwa, watoto wamefunguliwa. Narudisha shukurani. Nitaimba kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi,
Haya, piga makofi, mwimbaji anaimba.
kitanitenga na Yesu Mwokozi. Jambo gani litanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Amina, karibu.
Mimi ni yule mwenye nilitoa ushuhuda, ilikuwa saa imepita around 3 weeks. Nilikuwa na shida, mtoto mimba yangu ilitoka, na after kutoka nilikuwanga tu na zirai. Saa zingine naweza maliza 2 hours, lakini kuna siku mume wangu alikuja hapa, hiyo siku ulikuwa unaombea udongo, na alirudi nayo nyumbani na akaniambia hii udongo pasta ameombea, na nikaiangalia juu ilikuwa ikifika usiku kuna kitu ilikuwa inapitia juu na inakuja kwa nyumba. Sasa nikamueleza na akaniambia yeye na yule shemeji wangu wakaniambia ati chukua hii udongo nyunyuza tu kwa nyumba hivi round ukizunguka. Nilifanya hivyo. After kufanya hivyo, keshoe ilipofika ilikuwa saa 1:30, mvua ilikuwa inanyesha. Nilikuwa naomba na huyu mtoto wangu alikuwa kwa kiti amelala. Nikaona kitu inatingika juu, kuangalia nikaona ni nyoka. Kuona hiyo nyoka nikakimbia na mtoto nikasema, Gai, na niko peke yangu nitafanya nini?
Mume wako hakukuwa?
Hakukuwa, alikuwa ameenda kazi.
Alikuwa wapi? Aha.
Sasa nikachukua mtoto nikakimbia nikamweka kwa bedroom, nikamweka kwa neti, nikaingiza neti round na nikarudi. Sasa nilikuwa naomba naangalia hiyo nyoka. Venye ilikuwa imeteremka tu hivi kwa ukuta na ikatembea tu hivi ikikuja, ilikuwa inakuja tu karibu na mimi. Nikaamuka mbio nikapanda meza, nikaingia kwa bedroom.
Aha. Ukapanda juu ya meza.
Ndio.
Hautaki kuiua.
Ai, nilikuwa naogopa.
Aha.
Sasa nikaona inaingia huko kwa bedroom na nikakimbia nikaingia kwa kitanda kwa neti ndani. Nikachukua rungu.
Ukapiga nduru.
Hapana, nilichukua rungu, hata nikipiga nduru hakuna mtu angesikia juu mvua ilikuwa inanyesha.
Aha.
Sasa nikachukua rungu, mwili yote ilikuwa kwa neti, lakini mkono mmoja nilikuwa nimeweka hivi.
Okay. Mwili iko kwa neti. Mama, mwili yote iko kwa neti lakini mkono imeshika rungu.
Ndio.
Aha.
Nikaigonga moja ilikuwa kwa ukuta, kugonga moja ikaanguka chini ikazirai. Na sasa ndio, haikukufa hata ilikuwa
Eh, ukasirai. Eh. Na wewe ndio ulikuwa unasirai.
hapana.
Eh.
Hiyo nyoka ndio ilizirai.
Hiyo nyoka ndio ilisirai.
Ndio.
Eh.
Sasa nikasema Gai, na niko peke yangu nitafanya nini? Sasa nilikuwa naiangalia naimulika na torch na ninasikiliza kama anarudi. Ikakaa kama mzee anarudi.
Kama mama anarudi. Eh.
Sasa ikakaa around 30 minutes nikasikia pikipiki, nikaruka moja, niko huko kwa sitting room. Nikamuita kwa mlango, nilimuita tu mbio mbio mpaka pia yeye alishtuka. Akashuka kwa pikipiki na akaniuliza ni nini, nikamwambia nyoka, nyoka, nyoka. Na akakuja akaniuliza iko wapi, nikamuonyesha. Akachukua hiyo rungu akainua hivi na akaona bado haijakufa. Sasa akaipiga hivi, na nilikuwa naipiga hivyo na magamba ilikuwa inatoka.
Nini hiyo?
Magamba, yani hiyo nguo ya nyoka hiyo.
Eh eh.
Hizo scales zake zilikuwa zinatoka.
Eh.
Na mimi alikuwa napiga hivyo Ile kiti ya huko juu naiangalia.
Ehe.
Akaibeba nikamsindikiza mpaka kwa mlango ya mama.
Kazi yako ni kumsindikiza.
Nikampeleka mpaka huko kwa mama huko kwa mlango, nikamwacha akienda kuitupa juu nilikuwa nataka kuona ameitupa wapi nisipitie hapo.
Ehe.
Sasa after hapo sijai zirai tena, pastor.
Hujawahi sirai.
Sijai
Sasa uligonga ile nyoka ikasirai.
nilibeba na hiyo mgongoni. Sijai.
Tangu wakati hujawahi sirai. Na hiyo ni after wakati umepepa mchanga umepeleka ukazungusha kwa ramu kwa nyumba.
Ndio.
Yaani ni mchanga yenye nimeombea nikaeka roho. Akaibeba yeye akaona ni mchanga lakini si mchanga.
Sasa pastor, naomba.
Ninaomba mchawi wako akufe na akuachilie. Akikufa akiwa nyoka, afa akiwa nyoka. Sema ndio. Finya jirani yako sio moja imuulize wewe ni mchawi.
Juu ya kuonana na yeye kutoka ni 8.
Uliniambia miaka ngapi? 8.
Nilitoka nilikuwa naishi Nakuru kwa mpango ya kando. Lakini saa hizi niko nyumbani, sijatoka nyumbani.
Hujatoka nyumbani?
Na niliachana hiyo bangi kabisa.
Bangi hujawahi futa tangu uleta hapa.
Achana sigara kabisa. Na saa hizi nimekoma, niko kwangu hadi wa saa hii kutoka nikuachana na hiyo vitu yote.
Sasa yuko kwako.
Na pia ukanipa mchanga, niende nikaende kama penye nataka kujenga. Challenge tu ni kuna biashara nafanya ya kununua scrap napeleka Nakuru. Nilinunua na pesa yote, sasa nilikuwa nataka uniombee biashara izidi kunawiri, nikirudi sasa ndio nijenge vizuri. Sijajenga bado, lakini kila kitu
Lakini sikuambiwa ende ukae huko, sikuambiwa ukae huko.
sikai huko, nitarudi. Nikuuza narudi, nikuuza juu nafanya kazi ya kununua scrap nikipeleka Nakuru.
Usikumbuke jana.
Sawa. Asante. Asante.
Ile wanawake yote wachane nayo, sawa?
Asante.
Upende huyu, huyu ndio wako huyu.
Asante.
Na huyu ni mrembo kuliko wale. Ni sawa?
Amen. Amen.
Penda huyu.
Amen.
Huyu ana roho ya kuvumilia.
Sawa.
Na pia huyu anaweza akakusaidia ukafanya vitu kubwa kwa hiyo familia yenu.
Amen.
Yule achana naye.
Ndio. Na iwe hivyo pastor.
Kabisa. Iwe hivyo.
Amen.
Nataka nikupee mkono yako.
Asante.
Hata mimi nilivuta bangi, so tukipatana bangi plus bangi zinapatana.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Barikiwe. Na hii mikono yako ibarikiwe, alafu ende ujenge nyumba.
Amen. Amen. Na natamani niwe na pikipiki pastor, niwache kutembea miguu, natembea miguu.
Umechoka kutembea miguu?
Ndio pastor.
Haya, nakupea miezi 7 kuanzia sasa uwe na pikipiki yako.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa 10 days ya Holy Communion. Huyu mtoto amekuwa na shida ya kutoka usaha kwa masikio for 2 months. Lakini tangu aombewe baada ya meza ya Bwana ya siku 10, mtoto masikio imekauka, usaha haitoki tena.
Usaito.
Haitoki. For one week yenye imeisha hii hakuna usaha imetoka.
So umempea Holy Communion ya wiki ya last week. So after Holy Communion of last week, now hatoi usaha.
Amepona. Hakuna usaha inatoka.
Hakuna usaha inatoka. Huyo Yesu ni mzuri. Huyu mtoto na abarikiwe kuanzia sasa, hakuna magonjwa kwake. Aishi kwa uchanga wake, kwa uzuri wake. Abarikiwe na hakuna magonjwa. Kwa jina la Yesu nimemwombea na apokee nyota. In Jesus name I pray.
Ushuhuda ya pili.
Hujamaliza?
Ndio.
Tuendelee.
Ushuhuda ya pili, jana venye ulitupea roho. Kuna yule
Ulikuwa nilipeana roho. Hiyo roho nilikuwa nimeweka ndani ya kitu fulani. Tuendelee.
So, kuna mtoto nilikuwa nimeacha nyumbani mgonjwa. Yule ambaye nilitumia text nikamwambia aliamka kama amechanjwa kwa mgongo. So tangu achanjwe amekuanga tu mgonjwa mgonjwa.
Nakumbuka ukiniandikia ujumbe.
So tangu Monday amekuwa mgonjwa hata hajaenda shule. So jana venye nilienda na hiyo living water nikampea akakunywa siku 3.
Akakunywa mara tatu venye ulituambia hapa.
Eh.
Na hivyo ndiye aliamka akakula mpaka saa hizi ni mzima.
Mpaka sasa hivi mzima.
Iwe.
Amina.
Mimi naitwa Abraham Kong'ani, natoka Matungu. Mimi ndio bwana ya huyo mama ya wasichana wawili hao.
Mgani?
Mama mwenye alikuwa akiongea hapo, mwenye wasichana wawili wanafatana.
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi niko na ushuhuda mingi, lakini kwa leo nataka nishuhudie tu mbili.
Haya, karibu.
Hii madhabahu ya Pastor Caleb nimeingia hapa mwezi wa 6 kwa ajili ya shida zangu nyingi.
Ehe. Eh.
Lakini vile niliingia hapa na nikauliza vile inaenda, wakaniambia kama uko na kitu kidogo unatoa kama fungu la 10 unaweka kwa bahasha, alafu pastor anaombea.
Eh.
Nimeingia hapa karibu Jumapili kama 3 hivi, na siku zingine hivi katikati huwa pia anakuja.
Eh, huwa nakuona.
Na ninafanya hivyo pia, mke wangu huwa anakuja karibu Jumapili yote, na hata siku zingine hizi pia anakuja.
Eh.
Sasa tangu mwezi wa 6 niko na kijana mwenye anafuata huyo msichana mwenye alikuwa Saudia.
Eh.
Mtoto alifanya mtihani mzuri, akapita mzuri, alikuwa anataka ingie university.
Ehe.
Lakini mtoto akakataa tu kusoma.
Eh.
Akakataa kwenda shule.
Ehe.
Sasa ni kijana mkubwa, siwezi pigana na yeye, na nikasema nitafanya nini? Wacha nimkimbilie Mungu. Ninakujanga tu hapa, ninaombea hiyo, wakati wa kuombea kwenda toba ninalilia, lakini kufuatana na nguvu ya madhabahu hii, mtoto yangu ameenda, saa hizi ameingia shule anasoma.
Sasa ameingia shule.
Ushuhuda ya pili, huyo mtoto yangu msichana, huyo kijana mwenye ameenda ndiye anafuata huyo msichana mwenye amekuwa Saudia.
Ehe.
Mtoto yangu ameteseka huko muda mrefu. Nimeshindwa la kufanya. Ninalilia Mungu lakini nimeshindwa nitafanya namna gani? Hata kama ningekuwa na uwezo ningepanda ndege nikaenda. Sina pesa, sina uwezo. Lakini vile nilikuja hapa wakaniambia, nikafanya vile inahitajika, na ninaomba wakati wa toba ninalilia. Mwisho maombi ya pastor aliombea watoto mapicha, wale watoto wenye walikuwa wanaenda kurudi kwa shule.
Eh.
Niliambia mama, tukabeba picha tukakuja hapa na mama.
Ehe.
Mama akaunganisha madhabahu, mimi pia nikaunganisha madhabahu, nikalilia Mungu.
Eh.
Mtoto amerudi bila sisi kujua, kwa sababu ule mama amemnyang'anya simu yake, aliweka kwa maji, hakuna mawasiliano yote.
Ehe.
Lakini kufuatana tu na maombi yenye tulikuwa hapa, hiyo ya picha ya mwisho, tulishtukia tu Alhamisi mtoto anaingia.
Eh. Mtoto anaingia
Bwana asifiwe.
after kuombea picha.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi naambia washiriki wenzangu wenye wanakuja hapa, tuamini hii madhabahu na wenyewe tuwe na imani na tuombe, hii madhabahu itafanya kazi. Nimeambia mtoto yangu mwenye amerudi.
Ah, hiyo statement rudia tena, hatujasikia.
Bwana asifiwe.
Eh.
Mimi wenzangu washiriki wenye tunashiriki hapa, ninawaambia tuwe na imani na huyu pasta wetu, tusite kuomba, na hii madhabahu iko na nguvu. Nimeambia mtoto yangu hii madhabahu ndio imefanya amerudi. Nikaambia yeye, mimi na mama leo tukuje hapa tushuhudie, na hata mtoto mwenyewe ajiunge na madhabahu hii, kwa sababu hii madhabahu ndio imefanya akarudi mzima. Na hayo tu. Bwana asifiwe.
Simpatie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Naomba utendewe kwa fujo, tena sio tafadhali, utendewe kwa fujo. Aliye na wivu ajinyonge. Sema adui ajinyonge. Amen. Saidia yule mama hapo.
Asifiwe tena.
Amina.
Mimi ninashukuru Mungu ya hii madhabahu. Mimi ni mwana wa hii madhabahu.
Karibu mwanangu.
Kupitia Holy Communion ya last week na kesha ilinifanyia maneno.
Eh. Eh. Maneno gani? Hebu tuambie. Tupatie hiyo mshene.
Nilikuwa na mtoto hapa hiyo last week, mtoto mwenye inafaa aende shule, na hii wiki ameenda na amechukuliwa, ameingia shule. Ninashukuru Mungu, sikujua mtoto wangu anaweza kanyaga university, lakini amekanyaga, ameingia.
Amekanyaga university.
Kesho anaingia kwa darasa.
Eh, kesho.
Nashukuru
Kesho anaingia kwa darasa.
Eh, kesho nako darasani.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana.
Nataka nimshukuru Mungu. Baba, kuna siku nilikuja huku, mama ndiye alikuwa. Nikaambia mama nilikuwa na biashara ya omena. Nilikuwa natoa kwa bahari nikileta huku. Ningeomba mama anirudishie hiyo roho tena biashara ifufuke. Mama akaniambia hivyo hivyo na ianze. Na sikuwa na capital, nilikuwa na capital kidogo. Baba, nataka nikuambie, nimeanza na imefufuka.
Niambie.
Na yaani wateja sipeleki town. Niko tu nyumbani.
Ndio wanakuja.
Yaani ikiingia 2 days imeisha, ikiingia 2 days imeisha.
Hata kama una wivu, usijikaze. Angalau.